Yes, mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumamosi. Moja kwa moja tuanzie nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi katika sehemu tatu tofauti, Palestina, Syria pamoja na Lebanoni. Israeli ambayo inaendelea na vita dhidi ya Hamas huko Gaza inapambana pia na makundi ya wanamgambo kutoka Lebanoni, Syria ambao wanaungwa mkono na Iran. Duru za kuaminika kabisa ambazo zinafuatilia vita hivyo vimeeleza kuwa siku chache tu zilizopita vikosi vya Israeli vilisafiri kwa helikopta hadi nchini Syria na kufanya mashambulizi ambayo yaliharibu kituo ambacho kinafahamika kama ni Air Embassy ambacho chenye handaki la kutengenezea makombora ambalo lilijengwa chini ya usimamizi wa Irani. Kituo tofauti cha utafiti wa kisayansi ambacho kinajihusisha na uzalishaji wa silaha kiliharibiwa pia. Hata hivyo, jeshi la Israeli ambalo limefanya mamia ya mashambulizi nchini Syria tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011 lilikataa awali kuzungumzia operesheni hiyo ambayo ilianza siku ya Jumapili, lakini baadaye ikathibitisha na kusema kwamba walifanikiwa kuwaua magaidi ambao wamekuwa wakishambulia Israeli. Mamlaka ya Syria imesema kwamba takribani watu 18 waliuawa katika shambulizi la Israeli katika eneo la kijeshi huko Maslai, mkoa wa Hama, huku shirika la kuchunguza vita pamoja na haki za kibinadamu la Syria likiripoti vifo vya watu 27. Syria pamoja na Irani zilitupia Israeli lawama kutokana na uvamizi huo, huku Teherani ikitaja kuwa ni shambulio la jinai. Mbali na mashambulizi hayo nchini Syria, Israeli imekuwa ikikabiliana karibu kila siku na kundi la wanamgambo la Hezbollah la Lebanoni. Siku ya jana, mamia ya watu walihudhuria mazishi ya watu wawili ambao waliuawa nchini Lebanoni. Sheikh Ahmed Muradi ni afisa wa Hezbollah alisema kwamba adui huyu mwoga hulenga vijana wasio na hatia na wale ambao ni fahari ya familia zao. Kosa lao pekee ni kuwa wenyeji katika eneo hili la milima na kuwa ni miongoni mwa wapinzani. Upinzani utajibu shambulizi hili baya, utalipiza kisasi kwa watu wasio na hatia, iwe watoto, kaka pamoja na baba zetu na kila mtu ambaye aliuawa kwa njia isiyo ya haki na adui huyu mbaya anayefanya uharibifu wake huko Lebanoni, Palestina, Syria pamoja na katika ukanda wa Gaza. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Hamas imeishukuru Hezbollah kwa uungwaji mkono katika vita vyake pamoja na Israeli. Kiongozi mkuu wa Hamas Yahya ameishukuru au ameshukuru kiongozi wa Hezbollah Hassani kwa kuunga mkono katika mzozo wa Israeli, anakuambia ukiwa ni ujumbe wa kwanza kabisa kuripotiwa tangu kiongozi huyo alipochukua uongozi wa Hamas mwezi Agosti baada ya mauaji ya Ismail Haniyeh mjini Teherani. Katika tukio jingine, ubalozi wa Marekani nchini Iraki umelani siku ya jana makundi yenye mafungamano pamoja na Irani kufuatilia shambulio la wiki hiyo kwenye ofisi ndogo ya Marekani katika uwanja wa ndege wa Baghdadi na kuonya kuwa bado Washington ina haki ya kujilinda. Shambulio hilo ambalo lilitokea huku kukiwa na hali ya mvutano wa kikanda kuhusu vita vya Gaza pamoja na muda mfupi tu kabla ya ziara rais wa Irani Masoud Pezeshkian nchini Iraki. Matukio yote hayo yamekuwa yakiongeza hofu ya kuzuka kwa vita vipana zaidi katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika upande huo twende moja kwa moja paka Pakistani ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya wanamgambo yanaongezeka Pakistani. Mamia ya watu ambao wanapoteza maisha nchini Pakistani mnamo mwezi Agosti, wakati ambapo wapiganaji waliimarisha mashambulizi kwenye majimbo mawili ya nchi hiyo. Wengi wanaamini kwamba wanamgambo wanapata msaada kutoka Afghanistani. Pakistani inakabiliwa na ongezeko kubwa la mashambulio ya wanamgambo. Takriban watu 757 waliuawa na wengine idadi kama hiyo walijeruhiwa katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na taasisi nchini Pakistani ambayo inashughulikia migogoro na masuala ya usalama. Wachambuzi wanasema takriban watu 254 waliuawa mnamo mwezi Agosti pekee, wakiwemo raia 92 pamoja na maafisa wa usalama 52.
Huo ulikuwa ni mwezi wa maafa makubwa kabisa katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Wapiganaji hao wanafanya mashambulio hasa katika majimbo ya Khyber Pakhtunkhwa, Balochistan yaliyopo kwenye mpaka wa Afghanistani. Wanasema mara kwa mara Pakistani imekuwa ikiishutumu kundi la Tehrik la Taliban Pakistani, yani TTP, lenye makao yake nchini Afghanistan, ambalo ni muungo wa makundi yenye itikadi kali na kuendesha operesheni ndani ya Pakistani. Hata hivyo, utawala wa Taliban mjini Kabul umezikanusha tuhuma hizo. Kundi jingine la waasi la Balochi Liberation Army limeibuka kuwa ni tishio kubwa miongoni mwa wanamgambo wenye silaha katika jimbo la Balochistan. Kundi hilo la BLA ambalo linapigania uhuru katika jimbo hili lenye utajiri wa rasilimali pia linapinga miradi ambayo inafadhiliwa na China, ikiwa pamoja na bandari pamoja na migodi ya dhahabu na shaba. Usalama umepungua nchini Pakistani kila mwaka tangu Talibani kutoa tena mamlaka nchini Afghanistan mnamo mwaka wa 2021. Lakini mwezi uliopita mashambulio yalizidi mara tatu katika jimbo la Balochistan ambako wapiganaji ambao wanataka kujitenga waliwaua raia zaidi ya 70 katika mashambulizi ambayo yalipangwa kulenga vituo vya polisi, reli, barabara kuu katika jimbo hilo. Mashambulizi hayo mabaya mnamo yalifanyika kwenye maeneo mengi. Anakuambia wachunguzi wametahadharisha kuwa hujuma hizo zinaweza kuathiri usalama, uchumi pamoja na sekta nyingine za jamii kwa kiwango kikubwa. Mafanikio ambayo yamepatikana baada ya kuwatimua wanamgambo hao nje ya nchi hayakudumishwa, amesema Islabu Tupi, mwanzilishi mwenza wa jukwaa la uandishi wa habari ambalo lisiloegemea upande wowote. Amesema hakuna utaratibu ambao umewekwa wa kushirikiana na Afghanistan wakati wa serikali Ashraf Ghani na nchi hiyo. Anakuambia hali hiyo imetoa nafasi kwa TTP ya kujipanga na kujenga nguvu tena. Mwanadiplomasia wa zamani wa Pakistani na mchambuzi wa sera za nje Maledi Loth ameamini kuwa utawala wa Taliban umeshindwa kuchukua hatua dhidi ya wapiganaji hao. Pana sababu kadhaa za kuongezeka kwa mashambulio ya wapiganaji ndani ya Pakistani, na sababu kubwa ni misimamo ya Taliban kukataa kuwadhibiti wanamgambo hao ambao wanaendelea kufanya hujuma kote nchini Afghanistan. Mnamo mwezi wa Julai, Umoja wa Mataifa ambao umeorodhesha TTP kuwa ni kundi la kigaidi nchini Afghanistan ambalo linafadhiliwa na kiwango kikubwa na watawala wa nchi hiyo ili kuweza kufanya shambulio ndani ya Pakistani. Mwanazuoni wa taasisi ya Brookings Martha Ifa anakubaliana na hoja kwamba watawala wa Afghanistani wanaunga mkono magaidi hao kwa hali na mali, lakini wakati huo huo wanalaumu viongozi wa Pakistani kwa kuendeleza malumbano baina yao na kwa kutumia mkono wa chuma kuwaandama wapinzani wakati uchumi wa nchi unaenda mrama. Wachambuzi wanaamini kwamba serikali inapaswa kuwa na msimamo thabiti katika kuwakabili wapiganaji hao, pia kwa njia ya kushirikisha umma wa Pakistani pamoja na wadau wengine wote.